Unajua ninavyokupenda. Mimi nipo nyumbani. Katali sikili uko ndani kaa boya tu hilo. Unajua mimi ninavyokupenda wewe. Yaani wewe ndio kila kitu kwangu. Usiku yani nimekuota huwezi amini. Nakupenda sana.
Ila nyie. Niambie. Unajua baby, ngoja nikwambie. Wewe ndo umekalia nyonga yangu eh? Hiki kimbwenerehi naishi nacho tu hapa ila suni nakifukuza. Kina shepu tafikiri mti wa mpera. Ila nyie wakuu.
Ehe, unaongea na nani mbele yangu hapa? Eh?
Baby, subiri kwanza niko nashambuliwa.
Baby wa nyoko.
Tubi, mbona unafanya vurugu wewe?
We! Unanifokea?
Mimi sio kama nakufokea, mbona una vurugu?
Oe, unajua ninavyokupenda eh?
Kwa wewe
Usinioneshe dharau. Ah, usinijibu. Sitaki dharau kwenye mapenzi. Dharau zako huko huko. Usinichukulie poa. Mafu mimi nakumudu huku ndani eh?
sasa wewe uliyekuwa unaongea wewe ni nani hapo?
We! Anakuhusu nini huyo? Yaani unabebisha peti baby.
Wewe kwani wewe
Ah, mimi na shepe ya mtu wa mpera eh? Wewe ndani.
jamani nyie wakuu.
Ndani. Eh, baba.
Niambie mke wangu.
No, enda kupambana.
Mke wangu unajua lazima nikapambane tuweze kupata chochote kitu ili tuendelee kuishi.
Unakumbuka kuchukua kondomu?
Ndo mtena.
Unajisaulisha? Au rafiki sijaona message yako. Baby, si nini sasa hivi ndo muda wenyewe. Eh, si unaenda kula. Unaondoa tu mguu wako na mimi nenda kuliwa. Ngoma draw.
We mimi sina safari yoyote, twende ndani. We. We mimi sina safari yoyote.
Wewe unafeli wapi? Kuna braza kama yani wewe badala ya braza ule ndio ungemtuliza kwa sababu mtoto katoka Mara huko mshamba mshamba. Wewe unamwacha sasa hivi anatembea na viuza nani hivi? Viuza bamia sijui nini nani vitumbua. Leo nimemkuta bondeni pale amekishika kimwajuma. Sasa yote yani wewe shemeji unafeli wapi kwanza niambie kwanza.
Shem, yaani master mimi hujua hata simuelewi. Simuelewi kabisa. Ni nini ambacho simpi jamani?
Sasa huko ambapo mpaka unasema humpi, hizo ni siri zenu. Kwamba mpaka inafikia unaniambia mimi humpi, mimi siwezi jua. Hiyo ni siri ya kitanda kwamba kuna muda humpi. Ila sasa hivi uko na mwanamke. Mimi naniuma ujue, mimi sio kwamba ni mbea, ni kwamba ni malaika natumiwa mimi. Yaani mimi naona vitu vingi.
Yaani shem, mimi sipendage makelele, sikufichi kabisa. Maugomvi ugomvi makelele mimi huwa siyapendi kabisa humu ndani.
Hata mimi sijaja hapa ili mgombani. Kwanza ulikumbuka hilo, mimi nimeleta tu taarifa na sitaki ajue kwamba mimi ndo nimeleta hiyo taarifa. Mimi nimekupa, nimekusaidia.
Najua.
Mimi najua Mungu ndiye atanilipa, wala hapa duniani sijui kuna msaada.
Usijali. Yaani nisubiri kama dakika 3.
Dakika 3. Mimi nasubiri. Nitaacha kusubiri tena.
Nakuja. Nisubiri hapo hapo. Eh, we mbwa. Uko wapi? Naomba urudi nyumbani sasa hivi, nakuomba nyumbani. Nimesema sasa hivi. Chap kwa haraka, yaani namaanisha.
Shemeji. Safi sana. Mimi nakwambia akija tafuta ile style ya kumuuliza kwamba baby
Na wife shida ni
Baba. Hakuna cha shida nini wala nini. Pita hapa, suka ya hapa kati sui chini. Maana ikikao naona kitakuwa pambe kabisa.
abi.
Mimi nimeacha kazi zangu huko unajua. Kwa sababu ya simu yako nimeamua nije nikusikilize.
Wapi?
Sasa sitaki tena tufike hapo masuala tu ya umbea umbea haya, mimi nishindwe kufanya kazi zangu.
Ah, usijidai una hasira babu.
Niambie shida nini?
Mimi sina maana hapa. Naweza nikachafua hali ya hewa sasa hivi.
Sitaki tuchafue hali ya hewa.
Hey.
Niambie shida nini?
Hujui kilichotokea huko?
Nini?
Baba, naomba jimalize. Naomba jimalize kabisa ulivyokuwa unajimaliza kwangu hapa.
Lakini nikwambia iwe siri. Si nimeongea hapa iwe siri.
Siri ya nyoko. Ongea babu.
Kwamba kwenye masuala yenyewe ni mambo yenu ya ndoa.
Hi?
Yaani cha msingi mimi ni ujumbe.
Mnanichanganya au niende tu kazini sasa? Maana naona hakuna cha muhimu sasa.
Aha, kwa hiyo nilipokupigia simu uje hapa uliona kama na kuenjoy. Au ulihisi nimemisi mapenzi?
Wife.
Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa bondeni na kina Ashura huko. Uongo kweli?
Ashura tena?
Ah, utajua mwenyewe. Shem jimalize. Maana kwanza naona nimechanganyikiwa hapa.
Sasa hayo ni mambo yenu sasa, hapo mjimalize
Tena
Yaani
wenyewe kwa sababu
nimechanganyikiwa.
mimi hapo anachanganya Ashura gani wewe?
nimeshakuletea.
Na niko bondeni nafanya nini na Ashura?
Shem. Unaongea ongea, mimi nimalize hapa.
Unaitwa huku.
Yaani hayo mambo yenu ya ndoa malizaneni wenyewe.
Maliza wewe, maliza wewe.
Mimi simeleta
Babu huyo kakukuta huko bondeni umekumbatia chombo huko. Upo. Wewe umetoka mara huko mshamba umefika huku mara uko na Ashura, Amina, Farida, si nani? Sikupi nini hapa nyumbani?
Haya, thibitisha kwa mke wangu. Umenikuta na huyo Ashura bondeni?
sasa
Umenikuta na huyo Amina huko bondeni?
brother, mambo ya Ashura ni mambo
Eh?
Nishachoka.
yenu. Mimi hata ule sikuwa najua jina lake. Mimi nimeona pale nani?
Sikiliza sasa nikwambie.
Na nini?
Mimi ngoja nawahi.
Ngoja nikwambie, sawa? Kwenye familia yangu mimi na mke wangu, hata ulete umbea kilo kiasi gani, huwezi kututenganisha. Sio, unaelewa?
Sawa.
Na kwa taarifa yako, mafriji yetu hayagandishi.
Sawa.
Unayemletea taarifa yoyote atamfikishia mwenzake.
Shemeji, baadaye shemeji.
Shemeji ya nyoko. Kama ulikuja kutuchonganisha hapa baba, hujui nilipotoka na huyu kaka.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Ili penzi nimelipambania miaka 10 sasa.
Mungu ni mwema, Mungu unamweka.
Upo. Kiangalie sura yake ilivyo ndogo. Nyoko.
Afu na wewe wife, mambo mengine wewe unaangalia au majirani watatukosanisha. Mimi huu muda ulionipotezea hapa nilikuwa nishaingiza 200 300 kwa ajili.
Kwani uongo? Kwani uongo ufanyi kweli?
Kwa hiyo umenikuta nao huko bondeni au unaosema
Lisemwalo ulipo kama alipo njiani laje.
unaliombea? Unaliombea lije?
Hata kama.
Na mimi nataka nikwambie wife, mimi masuala ya migogoro sitaki. Kuanzia leo na hapa mbele yako, mimi na umalaya basi.
Kwani nani malaya? Mwenyewe aje.
Sasa mbona unaongea kawaida?
Kuanzia leo mimi na umalaya kuisha habari yake.
Hapo sawa. Hapo kama hapo ukienda hivyo sawa.
Iwe hivyo tu.
Hapo sawa. Sio unakuwa mtu na nani, na nikwambie tu ukweli. Mimi hata simu yangu nimesave namba yako tu yenyewe.
Mimi mwenyewe hii simu ina namba hizi 4 yako baba, mama na kakaangu. Basi.
Mnaeleweka nyie? Mnaeleweka? Yaani mimi nikwambie hata wazazi wangu nishawaambia wakipiga simu wapige kuja huku kwako. Simu yangu ninapokea namba moja tu basi.
Sawa. Simu yako napokea.
Wewe tupinge, amuelewekaji nyie hapa tunapinga. Kumbuka hili ni agano.
Ndiyo najua.
Kuanzia leo mimi na umalaya. Mbona naongea mwenyewe? Kuanzia leo mimi na umalaya basi.
Kuanzia leo mimi na umalaya basi.
Tukate. Nani huyu?
Na huyu Asha makopa kopa ni nani? Na umemwekea hadi milavu.
Ngoja kwanza nikampokee. Wewe subiri kwanza nikampokee bana wewe.
Ukapokea nini? Oya, Asha unaongea naye nini Asha malavu lavu, umemsevu Asha malavu?
Naongea naye haraka haraka nakuja. Wewe subiri bana na wewe mbona unakuwa
Kaa hapa wewe usinichanganye.
wewe mimi sinapokea nakuja.
Oya, nitakuzingua ujue.